Royal Win, shinda magari ni mengi zaidi kwenye kasino ya mtandaoni nambari 1 Tanzania.
Pambano ambalo limetunyima ufundi, lakini pambano ambalo limebezi zaidi katika kupigana zaidi kwa mabondia wote wawili.
Naam, hii ni raundi ya pili, pambano la raundi nne. Mimi naitwa Somba, niko na mwenzangu Munir Nadri, lakini pia tupo na Betha Mswaga, tupo na kocha Saidi Mrosi katika kuhakikisha kwamba unapata uchambuzi yakinifu kulingana na kile ambacho kinachotokea katika kamba nne. Na gram sheet ya Sega imedondoka.
Naam.
Kuna aina tatu ya gram sheet kudondoka, kwa maana aina mbili.
Naam. Naam.
Ikiruka upande wa kushoto ama kulia pembeni, unajua hii ni panchi, lakini ikidondokea chini unajua kabisa hii inaweza kaa imetemwa, kwa sababu hakuna ngumi inayokuja direct afu ikasababisha ya.
Naam, naam. Sahihi sana, sahihi sana. Kwa namna hiyo mabondia wengi wanatumia ujanja huu ambapo wapate kupumzika. Kama labda ameshambuliwa sana au labda alishambulia sana, unakuta bondia amechoka. Kwa hiyo anatumia ujanja huo ili mradi aweze kupata kupumzika kidogo kwa refa kwenda kusafisha gamshiti na kumpa tena. Hapo anapata wasaa wa kupumzika.
Naam, raundi ya nne, pambano la raundi nne sasa ni raundi ya pili. Sega ameachia right nzuri, jabu imefika katika gadi. Kuna ngumi mbili zimefika, lakini zinaonekana hazina madhara. Amekuwa mzuri katika kukwepa Ibrahim Ruben, lakini kuna namna anarusha ngumi, Sega kama kimo kinamnufaisha.
Yaani aina moja ya style ya upiganaji ya pressure fighter. Kwa upande wa Ruben kitu ambacho kinachomsaidia ni ananyumbulika, yani yuko flexible katika mwili, katika kichwa, miguu, katika upande wa footwork yuko vizuri. Anaweza akaingia ndani kufanya mashambulizi na akatoka. Uzuri kichwa kinacheza, mwili unacheza, yuko vizuri katika kujilinda na kushambulia. Kwa hiyo amemudu mpinzani wake katika namna hiyo.
Tazama jabu ya Ibrahim Ruben inafika, anaanza na jabu lakini anakuja kucounter na right, na wote wanacheza stance moja, kwa sababu Ruben anacheza orthodox, lakini pia Sega naye pia anacheza orthodox.
Naam.
Raundi ya pili imetamatika. Naam, hii ni raundi ya tatu. Raundi ya tatu, Muniri anakuambia wote wanapigana, wote wanabadilishana mikono, lakini mwenye gloves za blue huyu ni Ibrahim Ruben, anapokea punch kutoka kwa Sega na anaonekana kama anacheza open guard. Kuna muda anashusha mikono yote chini na amebadilika. Sega amebadilika tofauti na raundi ya kwanza. Raundi ya kwanza aliruhusu punch ikampeleka chini, lakini sasa hivi ameonekana kumkatia ringi mpinzani.
Naam, naam. Nilichokipenda kwa Ibrahim Ruben kwanza kubadilika. Alishajua kwamba anacheza na mpinzani ambaye wanatoka katika kundi moja la kupigana. Kwa hiyo anachokifanya sasa hivi ameamua kucheza kwa kubox, yani ameamua kufanya mitembeo huku akitengeneza engo za mashambulizi. Amekuwa tu sio bondia wa kupigana tena, amekuwa ni bondia kufanya mashambulizi na kujilinda, kitu ambacho kinachompa ugumu mpinzani wake Benjamin ambaye yeye amebaki katika mfumo mmoja tu wa kupress fight katika kupigana zaidi. Kwa hiyo Ibrahim Ruben amekuwa bora sana katika swala zima la kujilinda na kushambulia vizuri kuliko mpinzani wake Benjamin.
Naam, Munir Nadir anakuambia Ibrahim amekuwa bora sana katika kujilinda, lakini tazama namna ambavyo wanapigana, tazama ambavyo mili ilivyokata. Fitness ya Sega unaionaje? Body fitness yake, namna ambavyo anaonekana kama ametrain vya kutosha kama alivyo mwenzake.
Naam. Ukimwangalia Sega yeye yuko physically fit. Yaani mwili wake umekatika, ameenda hewani, misuli mikubwa. Kwa hiyo amejiandaa katika masuala mawili. Kwanza nguvu, wanakuwa na nguvu sana na ana uwezo wa kuvumilia. Lakini kwa upande wa Ibrahimu, yeye ni bondia ambaye anaweza akanyumbulika, si tu kupigana, lakini anaweza pia kuonesha kitu cha tofauti. Umeona kama sasa hivi anatumia head movement nzuri, kuna muda ana dunk kati ya kukwepa, ana create vyumba kati ya kupanga ngumi. Lakini ya sahihi.
Lakini pia nimekwambia baada ya pambano kuisha tutapata pia tafiti na uchambuzi kutoka kwa mwalimu Saidi Mrosi ambaye yeye mabondia wengi wamepita katika mikono yake.
Naam, naam.
Wakina Juma Choki wamepita na bado wapo na mabondia wengine. Naam, raundi ya mwisho, kuna namna kuna mtu anakirinda alichokipata katika raundi zote tatu za kwanza.
Naam. Naam. Ya sahihi, ndo kitu ambacho anachokifanya Ruben kwa sababu kasha score kuanzia raundi tatu zilizopita. Kwa hiyo amebakisha raundi moja tu ya kumalizia pambano. Ukimwangalia Ruben amefanya vitu vingi katika usahihi. Sio kushambulia tu, amejilinda vizuri, amecontrol pambano, lakini pia ameweza kucheza. Naam, naam.
Naam, ni knockdown nyingine, knockdown nyingine.
Na anamfuta, inaonekana ameteleza.
Naam. Refa amehesabu kama ameteleza, lakini ilikuwa ni clear punch kwa upande wangu.
Yeah. Naam. Na kwa nini unasema clear punch?
Kwa sababu ngumi ilifika na ikamuangusha. Kiatu kilifikia tu katika hatua ya mwisho, lakini ilikuwa ni clear punch kwa sababu alipigwa ngumi na akaenda chini.
Kuna namna gadi yake ina shida kwa sababu anaruhusu ngumi nyingi zinafika.
Kwa usahihi katika upande wa kujilinda Ruben yuko bora sana katika kujilinda. Naam.
Namaanisha upande wa Benjamin Sega.
Upande wa naam.
Tazama jab na right zilivyofika vizuri.
Naam.
Zote ni target. Ni moja right moja ambayo ndo amekosa kumtandika, lakini mbili zilitua vizuri.
Naam. Ya, kwa upande wa Sega yuko vizuri katika kujilinda. Yaani kakakamaa, yaani ngumi zinakuja straight katika kichwa na anaweza anashindwa kuzizuia au kujilinda vizuri. Kwa hiyo katika swala zima la kujilinda nilisema hapo awali, huyu Sega amejiandaa katika upande wa physical fit. Yaani uwezo wa nguvu sana na uwezo wa kupokea punch, kuvumilia.
Lakini tekniki kidogo anazidiwa.
Amezidiwa na Ruben sahihi sana.
Na mpaka sasa unaweza ukatazama tanki la Benjamin Sega kama limetoboka.
Naam.
Tazama anapiga ngumi ili mradi amepiga left uppercut moja lakini imepiga hewa.
Ya, sahihi sana. Naam.
Tazama gadi ya Ruben imekuwa ni kibanda kigumu, amempa changamoto Sega namna ya kuweza kumshambulia.
Naam. Naam.
Anamkatia ringi, anacheza namna ambavyo yeye anataka, anacheza head movement, bobbing yake ya hali ya juu.
Naam. Sahihi sana. Ya.
Tazama namna ambavyo yes,
Alikuwa bora sana katika fight hii mpaka raundi ya mwisho. Ruben ametupa vitu vingi katika usahihi. Ameshambulia vizuri, amejilinda vizuri na amecontrol pambano vizuri. Lakini si hivyo tu. Kitu ambacho nilichokipenda kwa upande wa Ruben, he can box, yani kwamba ameweza kutembea, he can fight, ameweza kupigana. Kwa hiyo katika namna mbili za uchezaji ameweza kuzimudu vizuri. Jabu yake anavyopiga 1-2 combination, kuna muda anapiga mpaka left uppercut, kitu ambacho anachanganya ngumi zaidi ya moja katika ubora. Kwa hiyo katika namna hiyo
right moja imefika tena. Kuna namna nilikwambia defense ya Sega imekuwa changamoto, na kwa sababu tuko na mwalimu hapa, baada ya fight tutamsikiliza walau kwa dakika moja, tuone namna ambavyo kitu gani amekiona ufiti wa Sega, ufiti wa
Naam. Sahihi sana, sahihi sana. Naam. Naam.
Tayari pambano la round 4 kati ya Ibrahim Ruben na Benjamin Sega limemalizika. Mshindi kwa uamuzi wa majaji wote watatu, unanimous decision, ni kutokea blue corner, Benjamin Sega.
PMTV Ngumi Kitaa imepewa nguvu na PMTV pamoja na PMBet.